Wote hiyo nia ni four ya kukunyanyua mahali ulipo. Hata kama wanakukataa Arusha, inakwambia twende Dar es Salaam. Wakikukataa Dar es Salaam, hiyo nia ambayo hujafanikiwa inakwambia twende na Mwanza. Ukifika Mwanza hawajakukubali, hiyo nia inakwambia achana na Elia, nenda kwa mwenyekiti. Achana na mwenyekiti, nenda kwa mama Jeni. Hiyo nia ikikutana na kikwazo inafeka barabara yenyewe, kwa sababu kazi ya nia ni kukupeleka unakoenda, inakupeleka unakoelekea. Weka nia mahali, lazima kuna kitu kitatokea. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Neno maarifa tafsiri yake huoni mpenyo, huoni pa kupita, lakini mwenye nia akikutana na kikwazo haoni kikwazo, ana njia zaidi ya moja. Anamwambia Bwana, utafanya njia. Kuna njia saba zimewekwa mbele yangu, wamezuia njia moja, kuna njia saba zitatokea, kuna njia saba zitatokea. Kuna mtu atatokea ambaye ataibeba nia nilionayo, ataibeba nia nilionayo, atabeba jambo nilionalo. Ungekuwa kanisani ungesema napokea, napokea. Amini, kuna mtu aliyebeba hiyo nia. Amini hicho unachokifanya, usilazimishie mtu kukifanya. Hana hiyo nia ulionayo. Omba Mungu akuletee mwenye hiyo nia iliyowekwa ndani yako. Kuna mtu atabeba atalalamika, kuna mtu atakuinua atalalamika, atakulipia chakula, atakununulia mavazi, atalipa mpaka hela ya toyo. Ni nini? Ni hivyo Bwana ataniambia, nitakuletea msaidizi wa kufanana na wewe, nitakupa mtu anayefanana na wewe, nitakupa mtu sahihi atakayeletwa kwa ajili ya njia utakayoiendea. Bwana Yesu asifiwe. Yuko mtu sahihi atakayeendea njia yangu. Nyewe mnasoma kitabu cha Mwanzo, anasema nitakupa msaidizi wa kufanana nawe, si ndio? Huyo msaidizi watu wengi wanajua ni mke, sio mke nesi, sio mme. Msaidizi ni mbebaji. Unaelewa vizuri? Sasa watu wengi wakifika kanisani wanasema ni ndoa. Sio ndoa. Nitakupa msaidizi wa kufanana na, maana yake wazo langu lipate atakayeligeuza. Pale napokwama patikani mtu anayeniambia hebu tupite njia hii, hebu tukae namna hii, hebu tuelekee huku, hebu yaani kila ulilonalo lina mbebaji. Ni wewe tu unashindwa kunielewa. Weka nia, weka nia, weka nia, weka nia, weka nia hapo unapokaa. Lazima kuna mtu mwenye hiyo nia, na hiyo nia kama ina mbebaji, ita Bwana, mwambie Bwana, wakati umefika, leta waliobeba hiyo nia ya kunisaidia, leta waliobeba hiyo nia ya kuniinua, leta hao watu wanaotakiwa kunivusha. Nasikia ya Mama Esther, weka nini? Nia. Kuna mji mzuri unakuja. Weka. Sikiliza, mi sina cha kukuambia, sijui katoe sadaka, sina hiyo. Nachokuambia weka nia. Weka nia. Hebu mtu mmoja aseme kama Mungu wangu aishivyo. Chochea ndani yangu Yesu, niweze bila watu. Nasikia leo kuna mtu akikuinua, huyo mtu kukushusha ni dakika, maana anajua ulipandaje. Ila ukipanda ukishuka, unajua namna kupanda, maana ulipanda na ukashuka. Ukitaka tena unapanda tena. Angalia mtu anayekusaidia kazini, aliyekusaidia upate kazi, lazima umwabudu, maana ukimkorofisha anakwambia ni nani, ni nani, ni nani, ni nani. Unaweza kusema hapana, shikamoo, kuna kitu nitakupa baadaye, wewe tengeneza hiyo mambo ya sawa. Kumbe hata hamna ugomvi, amekorokochoa yeye mwenyewe ili mwabudu. Weka nia upate bila mtu wa aina yoyote. Hebu sema hata mteja akiletwa na mtu usimwamini. Aliyemleta mkigombana naye anamharibu. Lakini nikiweka nia, uniletee mteja, usiniletee mteja, nitakuwa na vitu ambavyo maduka mengine hawana, ofisi nyingine hawana, makampuni mengine hawana. Weka nia, Bwana.
Jambo litatokea ambalo kwa wengine halipo.
Nilimwambia mama mchungaji, nikamwambia mama, jambo letu sisi tusishirikishe watu wengi. Amen. Unajua maendeleo yetu ni ya kwetu. Maendeleo ya nyumbani kwetu ni ya kwetu. Hatuna haja ya kwenda kupiga kelele. Jamani tubebeni, tubebeni. Wakubebe na mbeleko gani? Anayekubeba angalia hata siku moja asijue wazo lako limebeba nini. Okay. Wacha tumwangalie Yesu. Tumwangalie Yesu maeneo fulani. Niangalie. Ugomvi wa Yesu chanzo chake, kuna mtu alisema amezaliwa mfalme. Amezaliwa mfalme. Neno hilo lilinyanyua mpaka mamajusi. Lilinyanyua nani? Wanamtafuta nani? Sio Yesu, mfalme. Tena hao mamajusi wamelipwa na Herode. Na Herode, mkishampata alipo jifanyeni mnampa zawadi. Alafu ondokeni mje mnionyeshe yuko wapi. Nipe habari. Kila mtu aseme kuna neno limeingia kichwani kwa mtu. Huyo mfalme yuko wapi? Wachawi wakaitwa, wanajimu. Wale wasoma nyota wale. Wakafika katika Bethlehem. Kuna mtu amezaliwa hapa. Tumesikia ni mfalme. Si mtoto wa kawaida. Sio mtu wa kawaida. Tunao zawadi. Kila mtu aseme amebeba kama zawadi. Sio zawadi kweli. Sio? Ila anasema nataka nikuvushe, ila ameshatangulia. Vision yako inamsumbua huko kichwani kwake.
Kwamba mtu huyu nikimwachia.
Sikiliza niwaambie nyewe wachawi huko Kiwemu leo kwa jina la Yesu. Akili ya ninja sio mwanzo yako.
Yaani usio ukajaribu kuletea mbwembwe, ukaanza kuletea breki, unavunja ile breki, unafanya hichi. Haya mawazo sio yangu, maana ile wazo langu nimeona kwako aliingi, inabidi nibaki nalo uone matokeo ya ndoto nilionayo. Yesu anapigwa, hapigwi kwa sababu ya kitu kingine. Kuna mtu amepeleka habari, kuna mtoto amezaliwa ni wa tofauti na watoto wengine.
Herode akiwa amekaa kwenye kiti kama cha kwangu, lakini si cha Herode. Amekaa akapiga nywele zake, akashangaa anakuja na kelele. Amezaliwa eti jana usiku. Jana. Alafu ni kama kifalme hivi. Herode akasikia kuna mtu anataja nini? Mfalme. Na Herode ni mfalme. Akamwambia Mama Agustino, njoo. Njoo mama. Njoo. Nyanyuka njoo. Njoo na hivyo vitu. Kuna kitu mlikuwa mnaongea, nimesikia kama ni nini? Kamezaliwa mfalme. Unafahamu aliko? Hatujui. Ila tumesikia. Mwambie jirani yako kuna watu wanasikia habari za mtoto wako. Mwambie acha kuringa. Huyo mtoto ameshapata habari zake. Anapasua mbaya sana shuleni, anapasua daftari balaa. Wamepata habari zao? Sasa kwa kujua wewe ondoka. Njoo Mama Jisi. Njoo. Lakini tafuta wewe sio Mama Jisi, njoo. Njoo. Kila mtu aseme habari imeletwa. Ila atakayetekeleza sio yule aliyeleta. Simwambie jirani yako najua unanijua. Ila unanipiga na yule rafiki yako. Najua ni msoma nyota. Unajua kusoma nyota, huyu mtu ni mtu wa namna gani? Hebu ingia hapo Bethlehem. Kuna nyota inang'aa. Hebu kila mtu aseme mwenye nyota. Haifichiki. Mwenye nini? Hata kama watakuloga hawataweza. Maana hiyo nyota itafungua dirisha tu.
Anasema amebeba ufalme mabegani mwake. Tafsiri yake kila mtu aseme kuna manyota ya ku sema yanawatisha majeshi mengine. Kwa hiyo imebidi achukuliwe mchawi, lakini afuta wewe sio mchawi. Mamajusi ni wachawi wale, sio waimbaji wale. Wale ni wasoma nini? Nyota, maanake wapiga ramli wale. Yesu atakuwa amezaliwa wapi? Nimeenda huko. Twende. Wakaivaa. Na nyota ya mtu inatembea, sio imekufa. Chanzo cha nyota ya mtu kufa ni kumpata mtu anayesababisha ndoto yako isiendelee. Hapo ndo ndoto imepotea. Lakini ndoto ikiwa hai, haki ya Mungu hata kufunga itapasua dirisha, tatoka tu.
Watu wakaona nyota imetokea,
Inasafiri, inaanza kwenda hiyo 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 hiyo, mara inamtafuta Selina, Selina huyo. Hiyo ndoto inakuja na nyota, nyota. Mama ipi nyota, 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 nyota. Kuna mtu anapigwa kwa sababu ya watoto walio. Sio wewe una shida, ila ulivyo navyo ndio venye nyota. Mariamu anateswa sio kwa sababu amemzaa Yesu. Hiyo nyota ya huyo mtoto anaitwa nani? Yesu. Haleluya.
Paza sauti, sema nimezaa nyota. Paza sauti yako, sema nimezaa heshima kwa jina la Yesu. Nimebeba heshima.
Ni mwiko mamajusi kujua umebeba nyota gani, maana atakuua. Sio kila mtu aliyokoka na kufaa. Kuna mtu mwingine hiyo tabia ya wivu haijatoka,
na mahali penye wivu hakuna maendeleo, maana kila unachokifanya ni vita. Mwenye nyota ni mtu anayeshambuliwa sana, lakini ipo sadaka inayonena mema, ipo sadaka inayopigana vita hata kama umelala. Sikiliza nikwambie kitu, kuna watu wanatamani wangekuwa wao, usiwe
wewe. Hebu sema ah. Hebu mwambie tena, sielewi anasemaje hapo.
Nasemaje? Neema ulionayo, kuna watu wanatamani isikae kwako ikakae.
Wewe mshabiki wa Arsenal.
Mwambie baba yako anapigana vita na ndugu zake. Mwambie ni nyie. Hana mtoto yani watoto wake wote wanachanua, wanapendeza. Lakini hapo hapo kijijini kuna watu wamezaa watoto wanaoletea shida. Ila watoto wa Mama Agustino, wa kwanza Neema, wa pili Neema, wa tatu Neema, wa nne Neema, wa tano Neema. Hapana, hapana, hapana. Inabidi tusisalimiane aisee. Inabidi tupite njiani kama vile hatujuani aisee.
Watoto wote nini? Neema. Oh. Mama ipi, Bwana Yesu asifiwe.